Mengi sababu viongozi wenyu wamesema mengi, but I cannot agree more with what they have said. Mmesikia wamewatajia mambo ya hospitali yetu ya Mwai Kibaki, sasa imekuwa level 6 and already gazetted. A level 6 hospital is the same level with Kenyatta National Hospital, with Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret, with KU Teaching and Referral Hospital, hii iko hapa Thika Road. Sasa Mwai Kibaki Hospital in Othaya, in honor and with great respect to our President Mwai Kibaki, hiyo sasa itakuwa the same level with those other national level 6 hospitals. Na haitakuwa tu ya manufaa kwa watu Othaya peke yake. The entire Nyeri County and all the surrounding counties, that hospital will be beneficial. Najua pia wakati tulikuwa hapa last month, President aliuliza akaambiwa mausoleum ya Mzee Kibaki iliachwa na ile serikali ingine kama haijakamilishwa, and it was rather embarrassing that mzee alitumikia nchi yetu with the determination and focus that the former President Mwai Kibaki served us. His mausoleum was left uncompleted and abandoned in the last government. But President William instructed KDF na contractor wa KDF is already hapa nyumbani kwa Mzee Mwai Kibaki kumalizia mausoleum ya Mzee Mwai Kibaki ili tumpe ile heshima anastahili kupata hata wakati amepumzika. Thank you. And therefore, I am certain kupitia Mheshimiwa Wambugu, sababu ni alikumbusha rais akamwambia hiyo mambo ya mausoleum bado haijaisha na that now will be completed even as the president endeavors to complete all the other projects Mheshimiwa amewatajia. Soko hii ya Othaya yenye president alizindua. As Mheshimiwa Wambugu says, when the president commissions a project, we did that during his tour, but there were also contractual things that were to be tied up, and the contractor is on ground now, Mheshimiwa knows, plus the other three markets, Mahiga na Shiga kwa Mheshimiwa Kiruga, those are also advertised, and very soon contractors will also be on the ground. So tutapata soko tatu hapa Othaya constituency within that very short time. Mambo ya stima, Mheshimiwa najua all the families and households, Your Excellency, that have no electricity, Mheshimiwa has a program that the president has helped them to fund through ADB to ensure that they fund and connect all our people to electricity. Na najua Mheshimiwa anafuatilia. Huyu Wambugu, si umesikia ni mtu wa kujipanga. Sasa wakati president alikuwa hapa akapanga vijana waulize stadium. Na wakauliza. President akauliza, mnataka tujenge stadium lini? I remember it was a Saturday, wakasema kesho. Rĩu maugire kĩharo kĩroke gwakwo, gũtiarĩ tenda, gũtirĩ contractor, no merire president aroke gwaka kĩharo rũciũ. And for sure Sunday Mheshimiwa Wambugu aliitwa akaambiwa Monday uende kwa Ministry ya Sports mupange na minister na PS muadvertise uwanja stadium ya Othaya, and he knows hiyo stadium is already advertised, and very soon tutapanga kuja kufanya groundbreaking also for that stadium. Prime Cabinet Secretary, tutakuuliza ikifika, wewe na Waziri Mvurya, wewe ndiye kiongozi wa mawaziri wote kama waziri wetu mkuu, ukuje tufanye groundbreaking ya hiyo stadium ili na wewe utembee tembee hii Othaya, sababu mimi nikikuangalia mienendo, tabia, utulivu ni kama ile ya Mwai Kibaki. Kana tiguo? Mũtionaga Musalia ndarĩ ũgũrũki mũingĩ ta niĩ. Waziri mkuu, nimesema wewe ni mpole, wewe hauna kelele mingi kama mimi. Unajua Mheshimiwa Shieni amesema wale watu wa kelele mingi ati ni kelele tu tunapiga, hatufanyi kazi, lakini mimi huwa najaribu kufanya kazi. Ukitembea tembea mimi nafanya, na hawa wabunge watakwambia nimesikia mara mingi wakisomewa, wakitukanwa. Na Mheshimiwa Shieni, Let me tell you, don't worry about what people write about you on social media. Hata watu wakikutukana usijali. Unajua ni wewe ulichagua kazi ya uongozi. Kama ungechagua hii ya uongozi wa siasa, hakuna mtu atakutukana. Hata ya bishop huyu Kariuki, usifikirie hatukanwi. Kuna watu muangalia wanasema naona ũrĩa anenehetie ndakuma atuĩka bishop. Nĩ mũhothi witũ araria. Bishop kana tiguo? No arumagwo na bishop. So sisi tunajua na mimi huwa najua. Nikiwa kwa hii kazi ya uongozi Prime Cabinet Secretary, matusi, vita ni kawaida. Kama singetaka matusi ningeenda nifungue kaduka ya ice cream hapa Nyeri Town na hakuna mtu angenitukana, watu wangekuwa wananunua ice cream kama wamefurahi. In fact, there's a saying that goes, if you are a leader, if you chose to be a leader, be prepared for all the manner of things that you see. Otherwise, if you don't trouble, if you want to make everybody happy all the time, go and sell ice cream. Sasa sababu hatuna duka ya ice cream, duka yetu ni kuuza maendeleo, ni kuwaambia ukweli vile ilivyo. Saa ingine wengine watakasirika, wengine watakuwa na matusi, and it's normal. We just forgive each other, we move on. Na what Mheshimiwa Mbogo was saying is true. Your Excellency, these members of parliament, especially in Nyeri, lived in fear. They were under constant threats. Na wakati tulisimama, tukaulizana, tulifanya campaign chini ya UDA na Kenya Kwanza, sisi wote as a team. There are certain things we promised the people of Mount Kenya. Na yale mambo tuliwaelezea, tukaulizana, tukiendelea na hii siasa yetu, kweli tutaweza kufanikisha yale mambo yote tuliambia watu wetu? And I know we have been told, oh, William Ruto, hakuna kitu tuliandikiana na yeye. Na mimi nimesema mbeleni, ni kweli kuna wale hakuna kitu waliandikiana na William Ruto because they were never interested in anything else other than their own positions. Wakati mtu alipata kiti anataka, mambo ikakwisha. Your Excellency, I can confirm to you and to the people of Nyeri, I am the one on the 15th of May when we chose who will be William Ruto's running mate in 2022. I confronted our president and asked him, President, Deputy President, umechagua your running mate. Some of us were uncomfortable, and I have to say that. Na Kariithi ako hapa anajua, hata alichoma effigy yangu hapa Karatina. Nikamwambia, umechagua your deputy president. We want to have a sitting with you and to know what is in it for us in your government. President William Ruto told me, wewe kijana, this will not my government, it will be our government with you people. Hii serikali tunaunda na nyinyi. That Wednesday, I think on the 17th or 18th of May, we had a sitting, 8 of us from the Mount Kenya region. Isaac Mwaura, the government spokesperson, was there. Anthony Mwaura, the chairman Kera, was in that meeting. Mary Mungai, the chairman wa CA, was in that meeting. Kithure Kindiki, our deputy president, was in that meeting. Faith Gitau was in that meeting. Alice Wahome was in that meeting, and myself, kama karani wa hiyo mkutano. We gave the president a list of 7 ministries that we wanted him to appoint people from Mount Kenya as cabinet secretaries. Akasoma hiyo karatasi, akatoa kalamu kwa mfuko, akasaini, akaweka date. Akanirudishia hiyo karatasi, akaniambia munisikize vizuri. You people will know I am a gentleman. Mumeuliza 7 cabinet secretaries. I will give you that, and we will form this government with you. When we won the election, Your Excellency, you know, the president, we had only one name on that list, the name of Professor Kithure Kindiki as Cabinet Secretary for Interior. All the other positions, we never put anybody's name.
The president called us akatuambia ile karatasi niliandika leteni. Mimi na Professor Kindiki